Umesikia kuhusu huduma yetu mpya inaitwa mkopo, au kwa jina lingine unaweza ukaita aka Boom.
Boom kama boom boom.
Hapana, boom kama boom.
Sijui kuhusu wewe, lakini nasikika kama kawazfa kabure hivi.
Hakuna kitu kitamu kama kawazfa kabure. Anyway, hii ni huduma itakao kupatia fedha kwenye akaunti yako, itakao kusaidia kukidhi mahitaji yako pamoja na kulipia mahitaji ya elimu yako ya juu.
Mpaka nafika masomo ya juu nastahili kawazfa. Haikuwa kazi rahisi. Tena sikuwa na bajeti ya kuingia klabu na kununua simu nzuri.
Kupiga picha, kuposti Instagram, watu wajue kuwa haupitwi.
Hakuna kitu kibaya kama kupitwa na ujana. Asilimia 99.999 ya wazee wengi kabla ya kukata roho wanasema walijutia sana kupitwa na ujana wao.
Kupoteza muda kwenye ujana wao, sio kupoteza ujana wao.
Usinibishie mteja, mteja wako akosei.
Uko sawa kabisa. Tena unaweza ukaamua hata kuoa kwa boom.
Asante sana. Kwa nafanyaje niweze kupata hii huduma?
Ni rahisi sana. Utajaza taarifa zako kwenye fomu maalum, utaituma wizarani kwa ajili ya kufanyiwa tathmini.
Tathmini?
Ndiyo, tathmini kuona kama unakidhi vigezo kupata hili boom.
Ni vigezo gani vinaangaliwa?
Historia ya elimu yako, familia yako na kadhalika.
Kwa hiyo tunatoka kwenye familia za chini kama sisi tunapata kipaumbele kidogo, eh?
Swadakta.
Mungu atupe nini sasa zaidi?
Omba upate kazi ukimaliza chuo, uweze kurudisha hilo boom.
Nikwambie ukweli, sipendi kusikia ukisema vitu negative, ongea vitu positive tu.
Pamoja na kupata boom kwenye akaunti yako, utaweza kulipiwa asilimia kadhaa kwenye ada yako.
Naomba usiwaambie baba na mama.
Haina shida, na kusikiliza wewe.
Safi sana, endelea.
Lakini pia ukimaliza chuo ukapata kazi, utaweza kupata mkopo mwingine kwenye mabenki.
Wanaonekana wana pesa nyingi sana hao.
Unaweza kuchukua nyingi kadri utakavyo kwa mkupuo.
Maisha ni mazuri sana kwa kweli. Hao nafanyaje niweze kupata huo mkopo?
Kama utakuwa na kazi, haina shida, watakuwa nakata kwenye mshahara wako wa kila mwezi.
Na kama sina kazi?
Utatakiwa kuwa na asset kama nyumba, kiwanja, ili utakaposhindwa kulipa huo mkopo, watauza asset ili waweze kupata hela yao.
Hao wanaonekana ni wakali mno. Niambie mazuri mazuri tu.
Hawakupangii namna ya kutumia huo mkopo.
Nataka vyote, nipatie hilo boom na huo mkopo kawazfa kanafaa.
Safi sana, naomba saini hapa. Asilimia 15, asilimia 15, asilimia Ukishindwa kulipa, naomba unitafute.
Asilimia 15 ni ya nini?